Maumivu ya tumbo. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma Simon Chacha alisema ni kweli tukio hilo limetokea jana baada ya mama huyo kufika katika kituo cha afya akiwa na mume wake akiwa na maumivu ya tumbo. Baada ya muda, wauguzi walitoa kuku katika sehemu ya uzazi ya mama huyo, ambapo hakuna damu zilizoendelea kutoka zaidi ya uchafu tu unaotoa harufu mbaya. Alisema tukio hilo linahusishwa na imani za kishirikina kwa kuwa vipimo vinaonyesha mama huyo hakuwa mjamzito, na baada ya kutolewa kuku huyo ameendelea kutoa harufu mbaya katika sehemu hiyo ya uzazi na alikuwa na homa. Amemwagiza mganga mfawidhi ampeleke hospitali ya rufaa Maweni kwa ajili ya uchunguzi na matibabu zaidi. Mganga mkuu amesema kuwa mama huyu haonyeshi dalili zozote kwamba alikuwa na ujauzito. Cha kushangaza zaidi, kiumbe hicho hakihusiani na mfuko wa uzazi, isipokuwa baada ya vipimo inaonekana mama huyu ana uvimbe kwenye kizazi. Taarifa zisizo rasmi zinasema kwamba aliingiziwa kuku huyo na mganga wa kienyeji. Mpaka sasa tumewasiliana na vyombo vya usalama kufuatia tukio hilo. Kwa upande wake, mama huyo ambaye hakupenda jina lake litajwe alisema yeye alianza kujisikia maumivu tumboni na hakuwa na dalili zozote za mtu mwenye mimba. Ameshangaa baada ya kufika hospitalini hapo kutolewa kuku tumboni mwake, jambo ambalo limemwogopesha na yeye. Na baadhi ya wananchi wilayani humo, Riziki Mbonabucha alisema tukio hilo limewashangaza sana, maana halijawahi kutokea katika wilaya ya Uvinza. Kama kuna mtu anahusika na kumfanyia kitendo hicho mwenzake, achukuliwe hatua ili iwe fundisho. Alisema kazi ya waganga wa kienyeji ni kuwaondolea wananchi matatizo na sio kuwaongezea matatizo. Anashangaa kuona mganga huyo aliyekosa roho ya huruma kukubali kumwekea mwanamke huyo kuku tumboni ni unyama unaohitajika kukomeshwa. Ama kweli, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.